Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mtume swalla sallam kana yakunu fi mihnati ahlihi, tani alikikusudia Sayyidatina Aisha khidmata ahlihi, akiwatumikia wake zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akifagia maneno hiyo ule mwenye barzanji yaknisu nena yarka'u thawbahu wa yahlibu shatahu, akikama mbuzi nga wengine. Sisi kama sisi kwetu mbuzi ni kazi ya kiume, kwingine watungaji mbuzi, ng'ombe, ngamia hukamwa na wanawake, lakini wa kwetu hukamwa na wanaume. Lakini Mtume swalla sallam alikifanya kama hiyo kazi ya kufagia, kupea, sisi itakupea kule nyumbani. Mtume swalla sallam alikifanya. Fa idha hadarat salatu, swala sasa ikihudhuria, kharaja ila sala. Katika riwaya nyingine, qama kaannahu la ya'rifuna, akiinuka kama hatuyui. Bal imekuya katika riwaya kwamba Mtume swalla sallam alikikaa nao akizungumza nao baadhi ya wake zao kwa pamoja. Kwa hiyo wale wake za Mtume swalla sallam walikuwa grupu mbili. Akiwa kwa grupu hii wale wote waambia yo Mtume atakuwa hapa ndoni, wakiwa akiketi kuzungumza nao. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kwa Nana Hafsa, akawa ameketi yeye Nana Hafsa na Nana Aisha na wale ambao kwamba wawili walikuwa upande wa Nana Aisha. Nana Aisha alikuwa wako wanne wao, na kule walikuwa Ummu Salama na grupu lake watu watano. Sasa wameketi ni kwa Nana Hafsa. Saidina Umar akaya kwa binti yake, akiingia Mtume sallallahu alaihi wasallam ketizie na wao, wale wanawake wote wakala kona. Wale Saidina Umar akawauliza, nyinyi mketizie na Mtume, hamumchi Mtume, hunicha mimi, hunikimbia mimi? Akamwambia, utampata wapi huyu kwa tabia? Huyu akiketi na sisi kaannahu ahadun minna, utafikiria yeye ni kama sisi, yani nuhadithuhu wa yuhadithuna, huzungumza na sisi. Lakini wengine hawana tabia hiyo. Kuna watu wewe, yeye akiingia nyumbani ni kutoa instruction tu, ni kutoa amri tu, hey, lete maji, hey, hey. Hana nafasi ya kuzungumza na mkeo hata kidogo. Atamuuliza tu, mke wangu umepika nini? Kufanya leo kupika sijui sambusa leo, ukupika sijui nini? Mimi nanyi bwana, watu siku zote mtatulisha bufulo tu. Yani yeye nuka, wewe nenda nyama ile tia kwenye mashini, saga nyama, kata vitunguu, pika sambusa. Kwani lazima upikiwe wewe siku zote? Hela wewe yeye umwambie mke wangu mimi nitakupikia mimi. Hawana time ya kukaa kuzungumza na wake zao, na haya ni makosa makubwa. Hawana time ya kuzungumza na watoto wao. Kuna watu hawawezi kunena na mkewe mpaka waonane kitandani, wakisha kuonana pale, lakini mke wangu mama mazuri, ha inshallah, good night, good night. Haifai, haifai. Angalia, tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake, katika tabia njema. Wa hakadha kana sallallahu alaihi wasallam, na hali namna hii alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qaulan wa fi'lan wa amala, maneno na matendo. Kwa nini? Kwa sababu kana khuluquhu alquran sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika katika faida za tabia nzuri ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ndio ametaka sisi tuijipambe na tabia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abi Dharr anena, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliniambia mimi, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu utakuwa popote. Hakuna mahala wewe utakuwepo hapafai kumwogopa Mwenyezi Mungu, hata choni, hata choni. Ingia kwa dua, ukitoka utoke kwa dua. Usiingie na simu, manake kuna watu raha yao wakiingia choni ndo hapo ndipo khalas humaliza kila jambo. La, ingia na dua, fanya haraka utoke. Ittaqillaha haithuma kunta. Ukilala pia lala kwa adabu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lala kwa udhu, lala ala shiqqika al-ayman, soma dua, Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayk wa fawwaltu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Usome na ile dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alofundisha Bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika Allahumma arfa'uhu Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsalta fahfadhha bima tahfadh bihi ibaduka salihun. Soma hizo dua, lete tasbihi zile alomfundisha Sayyidatina Fatima na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Utakuwa wewe umelala umemcha Mwenyezi Mungu kwenye kitanda, lakini kwenye kitanda umefungua TikTok, watakuangalia kuna nini gani, kuna nini gani mpaka usingizi. Ah, sina usingizi, ngoja niangalie TikTok mpaka nipate usingizi. La, sikiza Qur'ani, angalau sikilizia Qur'ani, soma Qur'ani au ifungue Qur'ani isome. Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, na unapofanya ovu basi ngali fuatishe tena, fanya haraka, manake atbi, fuatisha, yani jitahidi utakapokosea. Hii haitwambii kwamba fanya makosa ufanye mema. Haa, makosa ukifasiri namna hiyo kwamba fanya au kunena, ukifanya ovu lifuatishe na jema. Utakapofanya ovu, upitiwapo ukafanya ovu, fanya haraka ufanye jema. Kwa sababu gani? Lile ovu mwanzo huwa haliandikwi, ukitubia hufutwa, haliandikwi kabisa. Usipotubia huandikwa. Ukifanya jema huyu alikafutwa, na hutegemea lile jema. Manake jamanini, hutisha moto. Ovu haliangaliwi nia yako, hakuna huyasikia hata mahala pamoja ati amefanya ovu kwa ikhlasi au bila ikhlasi. Ukifanya ovu wewe twende, subhanallah. Jema ukilifanya bado lengo lako lilikuwa nini? Nia yako nia gani? Madhumuni yako umemkusudia nani? Sum'a au riaa au subhanallah. Yani lile jema hupakuliwa likapakuliwa likapakuliwa, pengine mpaka likipatikana ni kile kitemu, ule utando ndo hauyambo. Lakini ovu ukilifanya automatical, moyo kwa moyo ukifanya khalas. Na wale malaika wa kuandika maovu hushindana na malaika wa kuandika mema. Sasa lakini malaika wa mema mando bado mpaka amuulize Mungu, ya Rabbi, kuna ikhlasi hapa? Mwenyezi Mungu amwambie mwandikie nayo ikhlasi kidogo, haiyambo. Lakini akiombea wamefanya watu wamsifu, wamefanya watu wamtaje, wamefanya wapate sympathy, wamefanya sijui kadhaa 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 kadhaa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na ria. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Ehe, lengo la hadithi hii tuizungumzao ni hapa, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Na ukitangamana na watu, tangamana na wao kwa tabia nzuri. Wewe uwaoneshe matendo mazuri na uwastahimilie matendo yao maovu. Ndo maana khaliqin nasa, tangamana na watu kwa tabia nzuri. Kama huwezi kutangamana na wao kwa tabia nzuri, usitangamane na wao kwa tabia mbaya. Kama wao hawakuweza kutangamana na wewe kwa tabia nzuri, wastahimilie wao kwa tabia yao mbaya. Kadhalika tabia nzuri ni sababu ya kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na tabia nzuri, Mwenyezi Mungu akupenda. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu apenda kina muhsini. Ahsinu, fanyeni mazuri, fanyeni mema. Tena ile ahsinu, fanyeni mazuri zaidi. Kila mkifanya mazuri kwa sababu Mwenyezi Mungu. Na aya nyingine tuambia inna Allah ile qaribun minal muhsinin. Nena ile aya wa ahsin qaribun minal muhsinin. Hakuna aya hiyo. Yuhibbul muhsinin, hakuna karibu minal muhsinin. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Na hiyo lazima rahmatullah, rehma ya Mwenyezi Mungu iko karibu, karibu minal muhsinin. Siku zote wewe ukitaka rehma ya Mwenyezi Mungu kuipata kwa rahisi, wafanyie watu wema, wafanyie watu mazuri, khalas utaipata rehma ya Mwenyezi Mungu. Na ukipata rehma ya Mwenyezi Mungu umepata kila kitu. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatuambia wallahu yuhibbu sabirin. Lakini hebu tuliangalia hili yuhibbu, maana yake nini? Kwa hiyo maana yuhibbu, Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya watu wema. Apenda. Nani apendaye? Lao ingekuwa hakuna fadhila za kumfanyia mtu mazuri ila ni kupendwa na Mungu tu, imetosha na zaidi.
Lakini je, sisi tunao hamu, tunao umuhimu, tunao uyuzi, tunao yakini ya kujua thamani ya kupendwa na Allah? Hapo ndipo penye maswala. Fanya wema basi, ahsinu inna Allah yuhibbu muhsinin. Wewe jua thamani ya wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Inna Allaha, hakika, manake usiwe na shaka, bado haitutoshi. Sasa uambiwe nini tena ikiwa haikutoshi? Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda sana wale wenye kufanya wema. Inshallah na sisi tuwe wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu. Wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kusubiri. Manake kusubiri ni tabia nzuri. Kuna watu hawezi kusubiri, ukimdara paa kama patroli na moto, lazima awake. Wewe ukimfanya kidogo tu, kuna watu hata salamu alaikum ukimwambia basi unaambia namna hiyo. Sasa wewe salamu alaikum unataka pia balaa kwako wewe hange kutukana. Salamu alaikum tu kumwambia salamu alaikum bwana, la taratibu zita bwana, salamu alaikum, hawezi kustahimili. Pia salamu alaikum hawezi kustahimilia. Sasa kwambia inna Allaha wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kujisubirisha. Wewe subiri angalau kwa mazuri. Kuna watu hata mazuri hawezi kusubiri. Na nyingine, inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanyia. Muqsitina ni zaidi ya wenye kufanya uadilifu. Uadilifu daraja yake ntini kuliko wale muqsitina, yani zaidi ya uadilifu, yani kufanya, yani ni mtu amekufanyia uadilifu, ni mtu mathalan amekukopesha 1000 umlipe 1000, wewe mfanya uadilifu. Lakini ikiwa wewe ni katika muksitina, ni kwamba yeye amekukopesha 1000, wewe ukimlipa bwana hii 1000, na bwana kwa furaha, kwa kuwa mimi nilipokuya umenikopesha bila kutaradad, na hii 500 amekuongeza zawadi. Sio mwambie bwana zinu arjih au inna khiyarakum ahasinukum qadaa, wabora wenu ni wale akilipa ulipa uzuri. Ni kulipa uzuri, yani hawasumbui katika kulipa. Nimekupa kwa mikono, sikiandamii kwa miguu. Manake siku hizi ukimpa mtu chako kwa mikono lazima ukifuate kwa miguu. Wewe umetoa kwa mikono bado utakifuata kwa miguu. Bwana vipi pesa zangu? Manake ahasinukum qadaa ni wale katika kulipa hawana matatizo, hawana. Wewe umempa senti bado upoteze credit kila siku ya bosi, vipi zile pesa? Bado kidogo. Bosi vipi zile pesa? Inshallah kesho niyulie. Ilikuwa ni yeye akuyulia kwa sababu yeye ndo awe mbora katika kulipa, akutie na hasara ya credit. Sasa ndo Mwenyezi Mungu anena inna Allaha yuhibbul muqsitin, apenda wale ambao kwamba wafanya matendo zaidi ya uadilifu, yani yapita uadilifu. Katika hadithi iliyopokewa na Usama bin Shariki radhiallahu anhu asema, kunna julusan inda nabii sallallahu alaihi wasallam kaanna ala ruusina at-tayr, tulikuwa tumeketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utakuta hali ile tuloketi, utulivu ulotushukia sisi kama kuna ndege wameshuka kwenye vichwa vyetu. Yani mtu akiwa ndege ametulia, ameteremka kwenye kitwa, huwa hawezi kutingisa, kwa sababu yeye akitingisa ule ataruka na yeye atakabakie. Basi yani kila mmoja amebakia amsikiliza Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Ma yatakallamu minna mutakallim, hakuna anayezungumza yoyote. Na hichi kikao hichi ni nadira sasa siku hizi kukipata, hasa huku kwetu. Hata kama usoma Qur'ani lazima wengine watazungumza tena ya khairi, ngalau walikuwa hulizana tafsiri. Mimi pengine mtu atamuuliza leo kipindi kitaanza sanga, yana mechi nani alifungwa, leo kuna game gani na gani? La haula, hata ndee Qur'ani pia watu hawatakusikiliza. Asema ma yatakallam minna mutakallim idh jaahu unasun, mara kuna watu wakamwijia Mtume swalla sallam, faqalu, wakamuuliza man ahabu ibadallah ila Allah, haya la tuambie ya Rasulullah, ahabu ibadallah ila Allah, wale ni waja gani wa Mwenyezi Mungu wapendwa sana na Mwenyezi Mungu? Manake kuna waja wapendwa na Mwenyezi Mungu, kuna waja wapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Qala ahsanuhum khuluqa, ni wale wenye tabia nzuri. Kila mtu akiwa na tabia nzuri, hoyo apendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wewe ukitaka kupendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu, Kuwa na tabia nzuri. Hakuna kitu kama alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, akrabukum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, watakaokuwa karibu na mimi, watakaoketi karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wao hamu yao hukwambia tu muhimu tuingie peponi. Wewe waona namna hiyo hivi sasa, lakini kuna watu peponi wataekwa majuto kutamani tu kuna kule na sisi tutakwenda lini? Ni kama ule ashukia 5 star au sijui nani, mifano tu haifanani, lakini ukashukia ukiuliza ukaambiwa hii ni mathalan hapo, hii ukaambiwa double, sijui hii ikaitwa wanahitaje zile vitanda, wengine wanasema hii ni king size, hii ni super king, hii ukaambiwa ni suti. Onesha huku ngalele lango tu, onesha rumu yake, kitanda chake, onesha 12 by 12. Mwambie si kitanda tu, hokoko ndani kuna swimming pool hokoko. Bei gani? Wala usiulize, hutoiweza. Sasa wewe umeshukia hoteli ile ile, lakini watamani rumu nyingine. Na kule peponi kuna watu tena. Kule tutakwenda lini sisi? Hukutaka kwenda wewe. Si wewe walinena umetosha pale pale, basi atabaki na mayuto umri wake, uishi na mayuto hayo. Hiyo ndio adhabu atakayekupewa ya kuyuta kutamani pale na hapawezi kupapata. Manake hakuna jambo litaweza kukufikisha tena hapo, hakuna. Fanya bidii, wataka kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akrabukum minni majlisan. Mungu atujalie tuwe karibu naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sio kwenda kupata hurlaini wingi, hata usipate hata mmoja, lakini lao wewe ukawa utapata kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio umepata kila kitu. La alhuru wala alqusuru walakin kashfan lisutur. Bas khalas, wewe saa zote wewe muona Mtume sallallahu alaihi wasallam, raha gani, furaha gani? Lakini kuna watu kwamba mimi nitaka hurlaini, mwingine nitaka sijui nitaka nini, sijui nitaka nini, nitaka mito ya asali, mimi nitaka mito ya nini, mwingine hutaka zitu ambazo kwamba si Mungu mwanzo akupe fikra ya hizo. Kadhalika ni sababu ya kupendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama hadithi tuliyoielezea kwamba yule atakaokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni yule ambaye kwamba atakuwa na tabia nzuri zaidi, sio ana tabia nzuri tu, zaidi. Kadhalika kuwa na tabia nzuri ni katika sababu kubwa, min a'dhami asbabi dukhulil janna, ndio katika sababu kubwa za kuingiza peponi. Hadithi aliyoipokea Abi Huraira atuambia kwamba suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, kitakachokuingiza sana watu peponi ni kitu gani? Qala taqwallah wa husnul khuluq, tabia njema kama tulivyoifasiri kule nyuma. Na kwa nini aseme taqwallah wa husnul khuluq, asinene husnul khuluq peke yake? Kwa sababu lazima hapa tupa ishara kwamba waweza kuwa wewe una taqwallah huna husnul khuluq, na waweza kuwa wewe una husnul khuluq huna taqwallah. Sasa hiyo shati zipambane, combine. Usitosheke wewe waswali, iangalie swala ni alaka yako wewe na Mola wako. Swala haijaonesha alaka yako wewe na waja wa Mola wako. Tabia nzuri manake amekusanya taqwallah, manake alaqataka bi rabbik, wa husnul khuluq alaqataka bi ibadi rabbik. Taqwallah ni fungamano wewe na Mola wako. Vipi fungamano wewe na Mola? 100%. Haya, bado nahnu nataabad, sisi twatakiwa tufanye ibada katika kuamiliana muamala wema na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba atafahamu kwamba hakuna umuhimu wa kuwa na tabia njema, hoyo hayafahamu sharia. Taqwallahi wa husnul khuluq. Na katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Huraira pia atuambia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marra rajulun bighusni shajaratin ala dhahri tariqin, alipita mtu alikipitia kitage cha mti, yani kitawi cha mti kiko ndiani. Faqala wallahi la unhiyanna hadha anil muslimina, nitakitenga nikitenga, yani nitakiondosha, ngoja nenda nikatafute kisu nikiondoe. La yudhihim, kisiwaudhi. Fa udkhila aljanna, ikawa sababu ya kuingia peponi, ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Pia tuelewe Na yule mwenye kutukua kile kitawi akakiweka pale ndiani ni sababu ya kuingia motoni. Kama ile hadithi nyingine Mtume swalla sallam alipotuambia al-imanu bid'un wa sab'una shubatan afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha an tariqi an-nas wal haya'u shu'batun min al-iman. Kuondosha udhia ndiani ni imani, na kuweka udhia, wama aktharu al-adha an tariqi an-nas, wanawake kwenda uchi ndio udhia mbaya zaidi. Hakuna udhia mbaya kama masia. Afadhali miba kila aina, afadhali misumari, lakini sio masia. Wallahi hakuna udhia kama masia. Leo watu hawawezi wao kwenda uchi, lakini watabandika picha za uchi ndiani. Hawakuweka udhia, sikuweka udhia. Yani atokaya mtu ataka itahidie lazima aone uchi. Subhanallah. Wewe ambiwa ondosha udhia uonekane kwamba una imani, wewe ndio huweka udhia. Sasa wewe tukuhesabu nani? Na Waislamu utakuta maduka yao, utakuta sijui zinyozi zao wamebandika watu wavee sampuli sampuli, yani wewe mwenyewe waona haya. Yani kuna picha lau italata alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba, lakini Waislamu hata hawajali, hawajali. Makosa. Kuondosha udhia ni alama ya imani na kuweka udhia ni alama ya kukosa imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea mtu aliondosha kijiti tu kilikuwa kikiwakera watu, ikaambiwa kwamba hii ni katika tabia nzuri, ameondosha, amefanya jambo lilokuwa zuri, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Na nafsi za kuelezea tabia njema ni nyingi sana, lakini insha Allahu taala katika kipindi kitakachokuja, usiwe mbali na TV yako, tutakuelezea umuhimu wa tabia njema na nini malipo yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.